Kwa jina naitwa Simon Martin Yusuf, ni dereva wa ICD. Kiukweli huu mzani unatupa tabu sana kwa sababu kazi imekuwa ngumu, bandarini kwenyewe magari yanakuwa yanajaa. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi, unaona bwana. Kwa hiyo sisi tunachohitaji zaidi ni kwamba katika mzani huu inatakiwa kama ni gari za transit zipime, watu wa ICD tunyoshe moja kwa moja bila kupima mzani, ama la sivyo gari za ICD zipime, transit ziondoke zisipime, kwa sababu ni adha. Mimi nimeingia tangia juzi saa 12 alfajiri mpaka leo bado sijatoka mzani.
Inaweza ikasababisha majanga hapa, watu tukashindwa hata kutafutana. Na ukiangalia hapa karibu haya ni maeneo ya matenki. Swala la kwanza leo ni maeneo ya depo. Swala la pili ni ucheleweshaji wa kutoka kwa mizigo ndani ya bandari haswa. Unaweza ukaingia saa hizi gari ambayo inataka kwenda kupakia saa hizi ni labda inaenda kupakia kibali cha usiku, lakini hiyo gari ikaenda kupakia asubuhi. Vibali vingi hapa, kampuni nyingi saa hizi zinaingiza storage, vibali vingi vinakufa. Yani inakuwa ni tabu kwa madereva, kwa sababu dereva anatoka, alikuwa anategemea apakie huku labda baada ya masaa 2 au 3 au 5, lakini anakaa ndani ya masaa 24 mpaka 48 hajatoka. Kwa ile imekuwa ni tatizo kubwa, na huu mzani ndio ni changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie huu mzani ulikouweka sio sehemu sahihi. Huu mzani imeweka ni mjini. Hapa tunatumia tu, si kwamba ni watu wa malori wanapita, hata magari madogo, kuna magari ya abiria nayo yanapita, lakini inashindikana. Kama saizi watu wengine wanashindwa, wanakosa usafiri, kuna wagonjwa wanaishi mitaa hii hapa hivi. Tunaweza kawa watu wanakufa hapa kwa ajili ya mzani tu, sio kwa sababu si madereva tu, lakini ni watu wengi wanaathirika na huu mzani.
Nilikuwa napendekeza kwamba hii mizani ufumbuzi rasmi upatikane mwingine. Iwepo labda kama huu mizani uwekewe kama ule wa misugusugu. Umeona, uwekewe nani ya kwamba hii gari imezidi, hii ina tani 5, hii ina tani 10, hii inapitiliza, hii yenye nzito tani 30, ingie mizani ipime. Iwekewe sensa. Umeona, na ikiwa imezidi inaonekana kabisa pale imezidi, taa nyekundu unaingia kushoto, njano unatembea moja kwa moja unaenda. Lakini sasa hivi hata uchumi wenyewe unashuka, ICD mabosi wetu wanatulalamikia sisi hatumalizi vibali. Umeona, kutaona kwa ya mizani. Umeona, vibali unapewa kibali kimoja unaingia kwa siku 2. Umeona. Kwa hiyo kero hiyo ni kero yetu kubwa.